Bonjour tout le monde, jambo kwa wote, ni mimi tena Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, en même temps motivateur, passionné de l'élevage, de l'agriculture et du business. Tunasemea juu ya kufuga, kilimo na biashara na kumotiver bajene juu ya mambo ya ufugaji, kulima, kibiashara. Sujet yangu ya leo naenda kuhadisia juu ya âge spécifique, surtout badada, bakaka, ba petit frère ba partir ya 25 à 40. Juu ya nini nilicibler hiyo âge? Parce que ni âge yenye kwanza iko tellement énergétique, motivé, très fort, na ni âge iko crucial, na ndio âge mtu à partir ya ile âge mtu ataweza kupréparer vie yake à partir ya 25 jusqu'à 40. Ile âge mtu antoka iko na nguvu sana, ni wakati ya mtu ataanza kuanza kuandaa maisha yake, quelque soit ya watoto wake, quelque soit ya uzee wake, mpaka vitu vya ataweza kuachia watoto wala génération future. Mais problème sasa yenye inatokea kwa hiyo âge ni problème ya à partir ya 25 jusqu'à 40, mtu yuko naenda kufanya vitu juu ya kusatisfaire batu wala monde wala entourage yake. Juu ya nini? Manque éducation financière, manque ya maconseil wala kutokujua. C'est pourquoi leo nilidécider kwenda kusemea juu ya hiyo âge à partir ya 25 jusqu'à 40, watu wako nafanya vitu juu ya kupenda kusatisfaire wengine. Or mtu akijiorganiser mzuri kwa hiyo âge tu hawezi kuwa na problème juu ya nani, ya maisha ya watoto wake wala juu ya maisha ya uzee wake. Par exemple, mu âge ya 25 mpaka 40 mtu iko nafikia, par exemple si wenye tuko mu diaspora wala hizi nchi za kuendelea, quelquefois Canada, États-Unis, Australie wala Europe en général, unaweza kukuta par exemple mtu iko nafikia mu 5 una changer voiture mara tatu. Juu ya nini? Juu ya kufanya plaisir kwa moya watu, juu ya kusema watu banione, juu ya kusema na mimi nionekane hivi. Or ni maerreur yenye iko nafanyiwa zaidi. Hata na mimi mwenyewe niko nawaambia hapo, nilipitia mwa hiyo période, mais à un certain temps nilikuja kuona après avoir kupata éducation financière, non, niko mu rouge, acha directement nikatizama panneau, il faut nirudie mu vert. Inafikia viti vya munyumba, mtu inakuwa nafikia pendant 5 ans iko na changer viti 3 à 4 fois. Juu ya nini? Ili kufata convoitise, juu fulani alichanger viti na mimi ni changer viti. Na surtout hiyo maerreur iko nafanyika partir ya 25 à 40. Inafikia hatua mutu iko nanunua vitu bila programme. Quelquefois mtu atapenda nunue manguo kila wakati, bilato kila wakati. Unakuwa kukuta mtu uko nanunua vingine vitu mu maisha yako benye havina hata besoin. Hii message iko tu kwa wanaume na kwa wanawake kote. Kwa hii âge hii antuka batu wako nafanya maerreur ya mingi. Or ni âge mtu ataweza kujiorganiser, unajua kama mimi nitaweza kuchunga pesa zangu, kama mimi nitaweza kuinvestir pesa zangu, kama mimi nitaweza kujilancer dans quel business yenye niko na passion ya kufanya, wala peut-être nitaweza kupata conseil kwa watu wa business, wala kupata ma motivation kwa watu wenye wako nafanya business, wala kufata éducation financière yenye kwa jina pano kwa masomo. Ni à partir ya ma coaching hivi en ligne, ma médias sociaux, ma YouTube, ma kusoma vitabu ya wenye baliréussir mu business. Inafikia hatua kwa hiyo âge hivyo kweli tuko naenda kuoa kwanza, tuko na wanamke très cher, surtout mila zetu za sisi Bakongomani, sasa si Babembe, tuko natoa dot ya mingi. Baadaye après avoir kutoa dot ya mingi, utapenda tena uende kufanya mariage ya spécial. Kila mtu iko nataka mariage yake ikuwe ya zaidi ya kumbe vile vyote batu wako naingia madépenses ya bure bure. Or ukisha doter, après avoir doté, préparer zile franga zako, fanya mariage ya kawaida tu yenye itakuwa ya mzuri, hapana ite ufanye ya extra je kukuingiza magharama. Unaweza kukuta majorité ya watu anafanya mariage lakini inamwacha tena anakuwa endetté. Itakuwa ni vigumu sana ujirattraper tena ushakuwa na bibi kwa kuéconomiser ile montant yenye wewe ulienda kuspend juu ya mariage. Kumbe sirse ukishadoter bibi yako, n'importe quel franga zenye utadoter.
Chukua zile franga zenye ungeenda kudépenser mariage, anzana nazo maisha wewe na bibi yako, mtakuja kujikuta muko déjà na économie yenu ya kuanza maisha yenu yenye itaweza kuwasaidia mufutur, parce que tantôt watoto watakuya, tantôt tapunguza saa za kukazi, parce que kwa hiyo âge hiyo uko na nguvu, utatumika dur. Acha kununua mavitu kwenye madépenses ya vitu vyenye viko très nécessaire. Kitu cha ajabu kama huku mu nchi za kuendelea zenye ziko eko, hata ukuwe na manguo mingi au utapatia petit frère yako wala utapatia mtoto wa dada yako. Kwanza utaenda kukuta tena mtoto wa dada yako wala mtoto wa petit frère yako wala petit frère yako peut-être iko na vitu vya valeur kushinda vyenye uko navyo. Mais kwa ile miaka yetu sisi, wakati tungali ba petit, unajua babako muloko wala oncle yako wala mu grand frère yako akikuwa na manguo mingi mwa atakupatia. Mais c'est pas comme ça. Ni masiku yetu tuko nayo, unaenda kukuta tu petit frère iko na vitu vyenye viko très cher kukushinda. Donc kama conseil inaenda kushauria watu, en tout cas tutizame gisi ya kuwa na économiser franga, hapana kwenda nafanya fanya madépenses inutile yenye iko tellement très importante, parce que à cette période ya 25 mpaka 40 ndio période yenye utaweza kuéconomiser franga zako zenye zitaweza kukusaidia mu futur. Or maisha sasa hivi, maisha iko tellement très cher, très cher. So ni wakati ya wewe kujua gisi ya kucontrôler dépense, wakati ya wewe kuwa na économiser franga. Quelquefois uko napokea $10, fanya nguvu maximum, kila chèque yako uko napata $10, ukuwe na économiser hata 10% ya ile $10. Ukipata $10, chunga hata $1. Fois combien de nombre utakuwa na chunga, au utakosa kuwa na pesa. Surtout wakati ya corona hii ikuwe leçon kusie binadamu yenye litupitia, inatupatia leçon juu ya kuwa na économiser franga, parce que toute la vie qui nous entoure iko na dépendre na franga, na franga ni za muhimu sana tena sana. Na uchukue mfano, ukishafikisha 40 unabakia na dernière chance. Dernière chance unajua ni ya wakati gani? Ndio ile batu wako naita âge d'or. Donc 40 à 50 unabakia na ile 10 ans sasa. You have to work hard, inatakiwa utumike très fort, très dur juu ya nini? Unani urécupérer retard yote yenye ulifanya mwa hiyo miaka iliyopita. Après hiyo 10 hauna ingine chance. Arrivé à 50, hata kwa tunasema oh, chance inakuyaka, bahati inakuyaka, kweli inakuwa ni vitu vya kubahatisha. Or maisha haiko ya kubahatisha, maisha yote inaomba utumike dur pour que uganye maisha. Ingine exemple nitaweza kwenda kuwapatia jua nini cible hiyo âge, parce que ukingali jeune, ukingali na position yote ya mwili ya mzuri. Chukua mfano, uobserve mtu wa 40 gisi anasimama kukiti, ce n'est pas la même chose mtu wa 50 atasimama kukiti. Mtu wa 50 gisi anasimama kukiti, ce n'est pas la même chose gisi mtu wa 60 anasimama kukiti. Na unakuwa ukuta pente inapanda kufika 50 tu inaanza kushuka. Unaweza kukuta mtu gisi alikuwa anavala hata vilato yuko na 50, haiko gisi atavala vilato gisi atakuwa na 60. Gisi wa 40 atasema bwana, mimi nifunge vilato wala nivale vilato. Ce n'est pas la même chose mtu wa 60 atafunga vilato. Na ndio maana naenda kusema bwana mdogo, comme petit frère, shangazi, dada, ni wakati yawe kujitizama. Je, eske na mimi niko mwao watu wanatajiwa hapa? Na kama niko mwao watu, koma siwezi kuchanger habitude, parce que kila kitu chote inaomba ni discipline, ni décision. Kila kitu ni décision. Na ndio maana vitabu inatuambia hivi, mtu kuwa maskini ni kutaka na mtu kuwa tajiri ni kutaka. Juu parce que kila kitu kisema, hata mimi natoka mwa hii maisha ya ku spend franga bila mpango, mimi natoka mwa hii maisha ya kununua vitu bila programme, mimi natoka mwa hii maisha ya kuharibisha haribisha pesa bila mpango, na mimi naingia mwa hii maisha koma kujua valeur ya franga, mimi naingia mwa hii maisha koma kuéconomiser franga, mimi naingia mwa hii maisha koma nitaweza kuchukua ile kidogo niko nayo niende kuinvestir pour que kesho kutwa nipate bénéfice. Koma mimi nitachukua franga zangu niende kuzinvestir quelque part pour que inirudishie revenu ingine. Haitakuwa maisha kila siku kutegemea salaire kila siku. Kweli salaire ni ya mzuri, kila mtu ataweza kuishi na salaire, lakini maisha ya salaire ni maisha ambayo iko contrôlé. Parce que salaire ni nini? Salaire ni muda wako uko kwanza limité kukazi, ndio ile salaire uko napewa. Mais business wewe muda wako uko limité, inategemeana na wewe.
Autant d'effort una multiplier ndio autant de recette na kuingililia. Mais parce que salaire uko pale, par exemple uko na temps plein, temps plein kumahesabu ya haraka haraka dans les pays développés ni 8 heures par jour. Quelque soit ungekuwa nasema bwana utatumika 20 heures, utatumika 20 heures kwa sababu parce que bilisha kuwa limité. Na ndio maana unakuwa kuta salaire haiwezi kuchanger maisha yako hata masiku, parce que hiyo ilishatiliwa pale, ni zile zile unapataka quelque soit kwa kina rêve, napenda nikuwe hivi, napenda nikuwe hivi, hauwezi kugeuka juu salaire iko pale limité na dépenses zako il faut zigérer mzuri. Donc seul moyen ya kutoka mu maisha ya salaire ni moyen wa wewe kuwa na business yako, ni moyen ya wewe ya kuinvestir munjia yote nje unaona ni passion, ni vocation yako. Or business itaweza kuwa passion, itaweza kuwa vocation. Or utaweza kupata mafunzo, utaweza kusoma vitabu ya watu wenye waliréussir maisha, utaweza kuapprendre comment kufaire business, utaweza kuapprendre comment utaweza kuingia mu business. Ndio madogo nilikuwa nayo mimi. Tena nakuja hapa, niko motivateur, passionné d'élevage, passionné de l'agriculture, agribusiness. Video yangu ya leo nataka mwishare, mulike, mucomment.